Mimi katika eneo hili la maonyesho haya nimeamua kutoa zawadi kwa Wanairinga. Kwanza, eneo hili litakesha masaa 24 kila siku kwa siku tatu. Wale watakaoshindwa kuja mchana wanaweza wakaja usiku. Lakini pia tumewaomba ndugu zetu wanaochoma nyama, ndugu zetu ambao wana mapishi mbalimbali waje katika eneo hili kuhakikisha ya kwamba kunakuwa na burudani, kutakuwa na mziki hapa na ma DJ wote wa Iringa watakuwepo, na anayesimamia kitengo hiki ni ndugu yangu Kuntukumu Kasesela. Yeye ndiye anayeratibu eneo hili la burudani. Kwa hiyo wafanyabiashara wa Iringa, leo nimeambiwa hoteli zimejaa hapa. Kuna wageni wangu jana wamekosa mahali pa kulala. Njooni muonyeshe biashara zenu hapa. Njooni mchome nyama hapa. Njooni mtengeneze vinywaji vyenu hapa, muweke vinywaji, kutakuwa na burudani masaa 24. Na nimemwelekeza kamanda wa polisi, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vyote vitafanya kazi ya kulinda wafanya biashara na wananchi wote watakaokuwepo kwenye eneo hili kwa siku zote tatu. Na hii, Mheshimiwa Naibu Spika, tunajiandaa kwa sababu unajua huwezi kuita watalii. Kuna watalii wanatoka Manyara wanaingia saa 7 hapa. Wanakuta watani zangu walishafunga hoteli. Sasa lazima twende kwenye mwelekeo wa kufanya kazi masaa 24. Na tumeshaanza kwenye mkoa wetu wa Iringa kwa identify baadhi ya biashara. Yuko mtu wa Asas pale ana coffee shop nzuri, ina pizza, ina nini, na vyakula vyote. Ina kahawa ambayo unaipata Dar es Salaam kule kwa Makonda. Yeye amejipanga kwenda masaa 24. Nikamuuliza kwa nini, anasema hapana, mimi nataka kutarget watalii wanaokuja usiku wapate mahala pa kunywa kahawa, wapate mahala pa kula chakula. Kwa hiyo tumejipanga Iringa kuhakikisha ya kwamba kuunga mkono azimio la Mheshimiwa Rais, dhamira ya Mheshimiwa Rais, baadhi ya biashara tutazichambua, tujipange zianze kufanya kazi mpaka usiku wa manane. Na kwa sababu Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ameelekeza mabasi yanakuja mpaka saa 7 za usiku, kwa hiyo biashara zile zitapata wateja kwa sababu watu wapo. Iringa oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimalize tu kwa kusema tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye yeye ndiyo chanzo cha msukumo wa jambo hili, kwa upendo wake kwa wanakusini wote, kwa upendo wake kwa wanairinga wote, kwa kutekeleza ahadi zake kwa vitendo. Leo hii tunavyozungumza, barabara ya Iringa Kilolo tayari itaanza kutengenezwa katika siku chache zinazokuja. Rais Magufuli oye! Kama nilivyowaambia, barabara ya Iringa Ruaha, Mzee Mfugale akawapa majibu hapa, itaanza kutengenezwa kilomita 104. Uwanja wa ndege wa Iringa tenda imeshatangazwa. Haya yote ni ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hospitali ya wilaya ya Kilolo bilioni takribani 4 zimemiminwa pale. Hospitali ya wilaya ya Mufindi bilioni 1.5 hospitali imeshasimama pale. Wana Mufindi tangu wazaliwe wilaya yao hawajawahi kuwa na hospitali ya wilaya. Hospitali ya wilaya ya Iringa kule Igodikafu bilioni 1.5 hospitali imeshasimama kule. Vituo vya afya takribani 5 vimejengwa ndani ya mkoa wetu wa Iringa. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Wataweza? Ndio maana mimi Mheshimiwa mgeni rasmi huwa nasema, ndugu zangu wapinzani, kiwemo rafiki yangu Msigwa, wawe na tahadhari kubwa kwenye kutumia viinua mgongo vyao watakavyopewa na Bunge. Wasije wakathubutu kwenda kwenye uchaguzi kwa kutumia viinua mgongo mtakavyowalipa bungeni, kwa sababu watajitafutia sukari, presha na magonjwa mengine nyemelezi. Chuma Dr. John Magufuli amefanya kila kitu. Sasa wewe unayechukua kiinua mgongo ukipeleke kwenye uchaguzi unakwenda kupoteza. Na mimi nazungumza hili kwa upendo mkubwa sana, nawapenda sana ndugu zangu wapinzani sana. Msithubutu kutumia viinua mgongo kwenda kwenye uchaguzi.
Kwa sababu maendeleo haya yanayofanywa, tutakuwa ni mashetani wa ajabu sana kwa kweli, na haitakuja kutokea kama tutakosa shukrani. Kwa hiyo nilisema nichomekee hili la mwisho kwa sababu ni shughuli ambayo Rais Dr. John Magufuli ndio ameiasisi.